Kocha mkuu wa klabu ya Simba Patrick Aussems amesifu matokeo ya sare tasa dhidi ya TP Mazembe katika mchezo wao wa kwanza wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, akiamini sare ya bao 1-1 na kuendelea mjini Lubumbashi itaivusha timu yake na kucheza nusu fainali. Tofauti na wengi walivyofikiri, lakini kwake yeye anaiona Simba ikizidi kuimarika na hapa ilipofikia chochote kinaweza kutokea kufuatia kiwango bora kilichoonyeshwa na kikosi chake licha ya kulazimika kufanya mabadiliko ya mchezaji ndani ya dakika 10 za mwanzo.
The most important in football is the performance. So performance was good yesterday.
Kitu muhimu zaidi katika soka ni kiwango.
I watched the game during the night and we made a solid, a great performance.
Tulikuwa na kiwango bora sana jana. Usiku nilipata fursa ya kutazama marudio ya mechi yetu kwenye runinga.
We had opportunities, we had the possession, we put them on the trouble, and missing a penalty is part of the game.
Kiukweli tumeonyesha ukomavu wa hali ya juu. Tumetengeneza nafasi, tumemiliki mpira, tuliwasumbua Mazembe na kukosa penati.
John succeed all his penalty before.
Ni sehemu ya mchezo.
Yesterday he missed.
Bocco amefunga penati zake zote hapo kabla, lakini jana amekosa.
That thing can happen, but we don't need to focus on that.
Hilo hutokea na hatupaswi kung'ang'ania na tukio hilo.
We need to think positive. So we didn't concede a goal. You know, 0-0 sometimes could be a better result than maybe winning 2-1 or 3-2, because they will need to play.
Tunapaswa kuwa na fikra chanya. Hatukuruhusu goli. Unajua, sare ya 0-0 wakati mwingine inaweza kuwa ni matokeo mazuri kuliko kushinda labda 2-1 ama 3-2, kwa sababu wanahitaji sana kucheza na sisi tunahitaji nafasi Lubumbashi.
So we will have some space in Lubumbashi. We didn't concede, that's the most important. So it means that a draw there, it's penalty. If it's 0-0, but if we draw 1-1 or 2-2, we will qualify.
Hatujaruhusu goli, hilo ndo la muhimu linalofahamika hivi sasa.
So I'm confident for this second leg in Lubumbashi, because we showed yesterday and we proved yesterday that we can put this team in trouble.
Inamaanisha sasa sare ya 0-0 ni mwendo wa penalti, lakini tukipata sare ya 1-1 au 2-2 sisi tumefuzu. Hivyo nina imani sana na mechi hii ya marudiano Lubumbashi, kwa sababu jana tumeonyesha na tumedhihirisha kuwa tunaweza kuwa kikwazo kwa Mazembe.
You know, when you have to change a player after 7 or 8 minutes, it change your game plan, and especially a central defender.
Unajua, ukitakiwa kufanya mabadiliko ya mchezaji ndani ya dakika 6 au 7 za kwanza, inabadili kila kitu cha mchezo na mipango yenyewe.
So I think that's why the first 15, 20 minutes we were a little bit, I will say, embarrassed, because we changed this player.
Hasa hasa beki wakati, nafikiri ndio maana zile dakika 15 20 za mwanzo hatukuwa sawa, lakini baada ya hapo tulithibitisha kuwa tuko sawa kweli, tulistahili kuwa kwenye robo fainali na hakika tuliwashughulisha TP Mazembe.
But after the last 15, 20 minutes of the first half and the second half, we really proved that we deserve to be in this quarter final, and we put a lot of problem on TP Mazembe. You don't have to forget that TP Mazembe is the best African club from the last 5-6 years, and they were a little bit worried and afraid about us because they begin the game, the lineup was without one or two of their best players.
Usisahau kuwa TP Mazembe ni miongoni mwa klabu bora Afrika kwa miaka 6 mpaka sasa. Orodha ya kikosi chao cha kwanza kabla ya mchezo alikosekana mchezaji mmoja tu au wawili wale tegemeo, ambao bila shaka walituheshimu na ni ishara nzuri kwetu.
So they respect us. As in this kind of game, when you play a quarterfinal of African League, you need to have all your players 100%.
Kwenye aina hii ya mashindano, ukiwa unacheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, unalazimika kuwa na wachezaji waliofiti kwa asilimia 100.
And Emma still have some pains and was not 100%.
Okwi bado ana maumivu, hakuwa fiti kama wenzake, na ndiyo maana tulikubaliana aanzie benchi ili aingie baadaye, angalau kuleta utofauti.
That's why, in accord with him, we were totally agree that he will begin the game on the bench and he will come in to try to make the difference.
Kutokana na afya yake kuwa fiti kwa asilimia 85, tunaamini baada ya wiki moja atakuwa sawa na huenda ataanza kule Lubumbashi.
So it was only because he was only 85-90% of his fitness. So I think now it's one more week.
Bado tuna siku 6 za kujiridhisha.
It should be okay to begin the game in Lubumbashi, but we still have 5 or 6 days, so we will see.
Kocha huyo anasema kwa mara ya kwanza amepokea simu nyingi za faraja kutoka kwa mashabiki wa Simba na wapenzi wa kandanda nchini Tanzania wakijivunia ukomavu wa klabu ya Simba. Kutokana na faraja hiyo, ameahidi kuwa kikosi chake kinaweza kufanya jambo kubwa na la kihistoria mjini Lubumbashi.
We didn't concede a goal. So it means that if we score one goal, for example, there,
Hatujaruhusu goli hapa kwetu. Kama tutafunga japo goli moja kule, TP Mazembe watapaswa kufunga mara mbili yake.
TP Mazembe needs to score 2 times. So even if we were beaten 5-0 in Al Ahly and beaten 5-0 in Vita, we learn from this mistake, and now it's totally, totally different.
Hata kama tulifungwa 5-0 na Al Ahly, 5-0 na Vita, tumejifunza makosa yetu. Kwa sasa mambo yapo tofauti.
So we know that we have nothing to lose, and we still have 90 minutes to play.
Tunajua hatuna cha kupoteza. Tuna dakika 90 za kucheza.
So I repeat, we didn't concede goals, but the most important, we showed yesterday that
Narudia tena, nyavu zetu hazijatikiswa. Kitu muhimu tumeonyesha kuwa tunaweza kutengeneza nafasi na tunaweza kuwakosesha raha Mazembe.
we can create opportunities and we can put this team in trouble.
Najiamini sana na nina uhakika tutafanya jambo kule Lubumbashi.
So I'm really confident, and I'm sure that we will do something in Lubumbashi.
Wachezaji wanalijua hilo, maana kiukweli walikosa raha tulipokuwa vyumbani.
The players also are aware of that, because they were disappointed in the dressing room.
Hivi unaweza kuamini kuwa TP Mazembe ni timu bora Afrika kwa miaka 6 sasa?
Can you imagine that TP Mazembe is the best African club in since 5 or 6 years, and Simba is an underdog.
Sisi Simba ni kama timu ndogo kucheza na miamba hii ya Afrika. Tumesikitishwa sana kutoka nao sare, kwa maana tumeingia tamaa ya kuwafunga na tunajua tunaweza kuwafunga Lubumbashi.
And yesterday, playing against this giant of Africa, we were disappointed. I have a lot of phone calls and feedback from a lot of people.
Nimepokea simu nyingi sana na maoni ya kila aina kutoka kwa watu mbalimbali, mashabiki wa Simba na mashabiki wa soka Tanzania nzima wanajivunia timu ya Simba kwa sababu Jana tumethibitisha kwamba tupo katika hadhi sawa na miamba ya Afrika.
Simba fans and even Tanzanian fans are proud of Simba, because yesterday we We proved that we are at the level of a giant of Africa.
Kwa miezi michache Simba imeimarika sana na ni kitu kizuri kwa Simba na Tanzania kwa ujumla.
So it's now, since a few months, it's a huge improvement from Simba and from the team.
Licha ya sare, lakini mashabiki wanajua tulicheza vizuri na najua tunaweza kuonyesha kiwango kile kile Lubumbashi.
And it's a good thing, of course, for Simba, but also for Tanzania. And the fans, despite this 0-0, the fans know that yesterday we made a good performance.
Tukiongeza ufanisi tu kidogo tu tunaweza kupata goli, na tukipata goli maana yake kila kitu kinawezekana.
And I'm sure we can make the same performance in Lubumbashi, and with a little bit more efficiency, we can score.
Najua mashabiki wote wapo nyuma yetu. Jana kama kawaida yao waliujaza uwanja.
And if we score, everything is possible.
Tunajua hawatakuwepo Lubumbashi, lakini tutakuwepo mbele ya runinga zao wakituaminisha, na litakuwa jambo zuri sana la kutuongezea morali.
So I know that all the fans are behind us. Yesterday there were 60,000 in the stadium. We know that in Lubumbashi they will not be there, but we know that they will be in front of the television supporting us. So it will be a very good thing for our morale, no problem.